Changu, sitaogopa kutangaza habari njema, walimwengu watambue kwamba wewe ni Mungu, Mungu mkuu, ajabu wastahili sifa. Nitaimba wimbo mpya katika kinywa changu, sitaogopa kutangaza habari njema, walimwengu watambue kwamba wewe ni Mungu, Mungu mkuu, ajabu wastahili sifa. Mwimbieni Bwana, mwimbieni wimbo mpya. Mwimbieni Bwana, mwimbieni nchi yote. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Mwimbieni Bwana, mwimbieni wimbo mpya. Mwimbieni Bwana, mwimbieni nchi yote. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Wimbo huu ukiimbwa, kila goti lapigwa, mataifa yote yasujudu mbele zake. Hakika yeye ni Mungu, Mungu mkuu, ajabu astahili ya sifa, tumwimbieni yeye. Wimbo huu ukiimbwa, kila goti lapigwa, mataifa yote yasujudu mbele zake. Hakika yeye ni Mungu, Mungu mkuu, ajabu astahili ya sifa, tumwimbieni yeye. Mwimbieni Bwana, mwimbieni wimbo mpya. Mwimbieni Bwana, mwimbieni nchi yote. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Mwimbieni Bwana, mwimbieni wimbo mpya. Mwimbieni Bwana, mwimbieni nchi yote. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Mwimbieni Bwana, mwimbieni wimbo mpya. Mwimbieni Bwana, mwimbieni nchi yote. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili. Mwimbieni Bwana, mwimbieni wimbo mpya. Mwimbieni Bwana, mwimbieni nchi yote. Kila kiumbe kisifu jina lake, kweli Bwana wastahili.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watazamaji wenzetu ambao wanapenda kusikia neno la Bwana.
Kila kiumbe kisifu jina lake.
Tunawakaribisha ya kwamba tuwe pamoja katika kujifunza neno la Bwana kupitia kwa kipindi cha Biblia Husema. Kwa hivyo mimi naitwa Moses Ongoro na tunawakaribisha. Tuko na mwenzangu pia Lisa, ningependa wasalimie.
Naitwa Elizabeth na ninapenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Karibuni kwa mafundisho ya siku ya leo. Asante, tuombe. Baba Mungu mkuu, uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo vijazavyo mbingu na nchi, ni kwa mkono wako na uweza wako umbali ambao umetutoa.
Katika siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako sisi pamoja na mtazamaji wetu, ili uweze kutufundisha neno lako, tuweze kujiweka katika mikono yako na tukubali mafundisho yako, kwa maana hayo ndiyo yatakayotupatia akili. Uwe nasi tangu sasa hata tamati, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii katika tarehe hii ya tarehe 25 Disemba mwaka wa 2021. Na mambo mengi ambayo Mungu alikuwa anatarajia tuweze kujifunza pamoja nawe mtazamaji, na kupitia kwa neno la Mungu katika Biblia. Mungu anataka wanadamu wamjue na wajue njia zake na wajifunze kwake ili wapokee uzima wa milele. Leo tulikuwa tumewaahidi ya kwamba tungependa tuweze kuangalia kipindi hiki kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kusherehekea tarehe 25 Disemba ambayo inafanyika ulimwengu nzima kila mwaka. Kila mwaka tangu tuzaliwe tumepata watu wanasherehekea hii tarehe 25 kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Na hili jambo tungependa tuulize, maandiko inatufundisha nini, inatuonyesha nini, ili pia tujifunze kupitia kwa maandiko, kwa sababu mambo mengi ambayo inatendeka katika ulimwengu, kuna zile ambao watu wanabuni na inatendeka na watu wanaifuata. Kuna ile ambao pia Mungu amesema na imeandikwa katika Biblia na watu wanaifuata. Kwa hivyo tungependa tuangalie hili jambo kiundani kwa hii siku ya leo. Na kuna kabla hatujaanza kusherekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25 ama kusema ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, kuna mambo ambayo tungependa tuangalie mwongozo kupitia kwa maandiko, ukweli fulani ambao neno la Mungu linatuambia, ndio sasa tuanze kusherekea ama kutosherekea tarehe 25. Kabla hatujasema Yesu amezaliwa tarehe 25 ama kabla hatujapinga ya kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25, kuna jambo ambao maandiko inatuambia. Maybe mwalimu, tungeangalia hili mwongozo wa maandiko kwanza ndio tuwachambue hili jambo kiundani.
Mtazamaji wetu, ningependa tusome na wewe kitabu cha Luka 1 mstari wa kwanza hadi wa 4, tuone ni nini ambao mwongozo wa neno la Mungu unatupatia. Nasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yenu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Kwa hiyo tunaona Daktari Luka anasema anataka kumwambia Theofilo uhakika wa mambo ambayo ameweza kuyasikia kwa wale ambao waliyashuhudia, wale waliokuwa mashahidi, kumaanisha yeye hakuwa pale. Lakini aliposikia akafuata vile ambavyo waandishi wa habari wanaenda kumhoji mtu mwenyewe, badala ya kusikia tu rumors huko, lakini akaenda kuwahoji. Kwa hivyo Luka aliwafuata wale ambao walikuweko, walikuwa wakimuona Yesu, wakasema hata kuzaliwa kwake wakarekodi. Na yeye akakaa kumwandikia huyu mtukufu ambaye ni Theofilo, ambaye alikuwa kiongozi, apate uhakika ya mambo yale ambayo alifundishwa ama uliofundishwa. Kwa hiyo huo ndio uhakika.
Mwalimu, jambo ambalo tunapata pale ni ya kwamba Hakuwa anataka kutumia mawazo yake ama kuintroduce kitu ambao hakusikia.
Hakusikia.
Na pia anasema kwamba hataki kutumia mtu yeyote. Anataka tu wale ambao walisikia na kuona.
Walisikia na waliyaona.
Na hii ni habari ya Yesu Kristo.
Ndio.
Ndio sasa tunapo baadaye akaanza kupanga vile Yesu alizaliwa, vile alitabiriwa, vile maisha yake yakawa, mambo yote ambayo alifundisha.
Yeye aliandika kila kitu kwa uzuri, kwa sababu tunaona anaanza kuandika habari za Zakaria baba ya Yohana.
Yes.
Sababu Yohana ndiye angetangulia alafu Yesu aje. Kwa hiyo anasema anataka kuwapatia mambo ya hakika.
Aha. Hakika.
Yes.
Good. Ehe. Jambo lingine ambao pia tunapata katika mwongozo katika Biblia. Tunapoangalia katika Timotheo wa kwanza aya 4 na 7.
Wa kwanza, Timotheo wa kwanza chapter 4 ama sura ya 4 mstari wa 7 inasema, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, uwe ujizoeze kupata utauwa. Kwa hiyo hapo anakataza hadithi za kizee. Kwa mfano mama yangu alikuwa ananiambia ati msichana alikuwa msichana mrembo ile wakati akaolewa na jitu. Sasa hadithi kama hizo haziko katika nini?
Biblia.
Biblia. Ndio huyu Paul anamuonya Timotheo kama amemjua Yesu, sasa hadithi zile aweze kuzikataa.
So kama hadithi ya tofauti kati ya hadithi za kizee ambao pia zinapatikana katika mambo ya kidini, kwa sababu hiyo tunapata onyo kwa ajili ya kanisa, ili watu wa Mungu wa Kristo waepukane na mambo ya hadithi ambao haina msingi katika maandiko, bali waweze kufuata maandiko vile Paulo, Luka anayesema ya kwamba fuata yale ambao watu waliona, na wenye waliona ni wale mitume 12 hawa ndio ushuhuda wao ni hakika, kwa sababu hao waliishi na Yesu.
Kwa ajili ya kanisa haina waliona wakafundishwa. Tume.
Lakini watu saa hii mtu ambaye anaamuka akisema kwamba oh, Yesu alifanya hii, Yesu na hakuona. Sasa hizo ni hadithi za kizee.
Za kizee ambazo hazina maana.
Ehe.
Acha tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 6. Tutasoma na wewe mtazamaji wetu tuone neno hili linasemaje. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 6. Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenzake. Tumeonywa ya kwamba tusipite maandiko. Hapa ndio kusudi kubwa ya kwamba maandiko yale ambayo yamesema ya kwamba hadithi za kizee tusikue nazo, ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25, hiyo ni hadithi kwa maana maandiko hayasemi. Kwa hivyo tunaangalia hasa maneno ya Mungu yanasema nini, tusiende nje. Kama vile tumeonywa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:32. Wacha tusome na wewe msikizaji wetu, ili usiseme ya kwamba hawa walikuwa wanasema. Tunataka useme Biblia ilikuwa inasema.
Yeah.
Kumbukumbu la Torati 12:32.
Anapoangalia hiyo Kumbukumbu la Torati, mtazamaji, unaona na vile maandiko Mungu anapeana mwongozo. Mwalimu amesoma mahali maandiko inasema kwamba usiende zaidi, usipite maandiko.
Kupita.
Yaani simama mahali maandiko imefika, fikia hapo. Au usisonge mbele na usirudi nyuma. Nafikiri pia anataka kukasia hapo, neno la Mungu inaendelea kukasia hapo mwalimu.
Angalia sasa mstari wa 32, Kumbukumbu la Torati 12 nasema, neno ni waagizalo lolote liangalieni. Neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya. Usiliongeze wala usilipunguze. Mungu amesema tuliangalie neno ambalo ametuagiza.
Kama ametuagiza kusherehekea tarehe 25, basi tuangalie. Na kama hajatuagiza basi tuangalie pia kwamba hajatuagiza na tusiongeze.
Kwa hivyo jambo ambalo tunataka tuangalie tunapojifunza kuzaliwa kwa Yesu na tarehe 25 Disemba na kusherekea, jambo ambalo inatakana ituongoze ni ya kwamba je, maandiko imesema nini kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Na maandiko imesema kwamba usiende zaidi ya maandiko na usipunguze yale ambayo imeandikwa kupitia kwa Roho Mtakatifu katika Biblia, usitoe na sio usiongeze jambo lingine ambalo haliko pale katika maandiko, kwa sababu utakapoliongeza hapo utaanza kuwa adui wa Mungu tena. So tunataka tukae tu kwa maandiko pale, na tutagundua ya kwamba kama ni tarehe 25 hii Disemba haiko katika maandiko, basi hiyo ni moja ile ya hadithi za kizee ambao Biblia imetuambia kwamba Mkristo wachana naye.
Tujiepushe.
So mwalimu, tungeangalia maandiko inasema nini kuhusu huyu Yesu.
Asante. Wacha tuangalie na wewe mtazamaji wetu kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16, tuone Biblia inasema nini kuhusu mada hii. Inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba bila shaka siri hii ya utauwa ni kubwa ambayo inazungumziwa hapa. Hata si kubwa, anasema ni kuu. Unaona, Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kwa hivyo tunaona huyu Yesu tunayesema amezaliwa ni Mungu. Alionekana katika nini? Mwili.
Mwili.
Kumaanisha kabla aonekane katika mwili asingeonekana. Unaona akiwa huko jangwani anakuwa moto, moshi, ngurumo, anakuwa wingu, anakuwa mwamba, anapiga, anatoka maji. Yaani anakuja kwa sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo anasema ya kwamba yeye tulimjua tu kwa sababu ya mwili na akajulikana kuwa na haki katika roho. Kwa hivyo katika hali ya kiroho alipokuwa anaongea kila mtu alisema hakika huyu ni Masihi. Alafu akaonekana na malaika. Malaika walimuona hata siku ile anazaliwa. Malaika walienda wakaambia wachungaji, amezaliwa nani? Mtoto wenu, ni mkombozi wenu amezaliwa. Alafu alipoonekana akahubiriwa katika mataifa. Mataifa wakasikia habari zake. Mitume waliyapeleka maneno hayo na akaaminiwa katika ulimwengu wote, kisha akachukuliwa juu. Kwa hivyo amerudi tena juu.
Mwalimu, hapo mtazamaji, Biblia inasema siri ya utauwa, siri kuhusu Yesu Kristo ni kuu.
Ni kuu.
Na ndio sababu ilileta tatizo sana kwa wanadamu kuelewa huyu Yesu ni nani. Na anapo hata kuja hapa duniani kuzaliwa wakati yetu pia wakashindwa kumuelewa. Na Biblia inasema kwamba akaonekana kwa njia tofauti tofauti. Kwa mataifa, kwa wakati ambao amekuja kwa malaika.
malaika,
Maybe kwa example katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 3 aya ya kwanza, alipoonekana, alipoapia kwa Musa mwenyewe, alionekana alikuja kwa style gani?
Acha tusome na wewe Kutoka pale 3.
Yes.
Mstari wake ni
wa kwanza.
Wa kwanza. Anasema hivi. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Mwalimu, hata ufikie pale. Hapo tunaona Biblia imesema siri hii ni kuu.
Ni kuu.
Ameonekana kwa njia tofauti tofauti tangu wakati ule.
Tofauti tofauti.
Sasa kwa Musa anapokuja, amekuja kupitia kwa moto.
Moto. Tena kwa kijiti.
Ehe.
Na anasema mimi ni Bwana Mungu wako.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Wakati alipokuwa anataka sasa aone kwa nini kijiti hakiteketei, Mungu akajua amepeleka tension yake pale.
Mm. Mm. Mm.
Yaani atasikia. Akamwambia Musa, Musa, nataka nikutume.
Mm. Mm-hmm.
Na yeye akasema mimi niko.
Mm.
Kule aliwaambia Waisraeli kabla Ibrahimu mimi niko.
Mm-hmm.
Unaona, hilo ndio jina lake. Kwa hivyo tunaona Yesu si mtoto na si kijana.
Yes. Haya.
Yeye amekuweko.
Atakaendelea pia kuonekana wakati fulani katika jangwani. Katika jangwani unaposoma katika Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 3 na 4, akaonekana kwa Waisraeli wakati Musa amewaokoa wana wa Israeli kutoka Misri, wako jangwani. Sasa hapo akaonekana kwa staili gani?
Acha tusome na wewe mtazamaji wetu.
Mm.
Wakorintho wa kwanza 10, nitaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mm-hmm.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwa hiyo huu mwamba ndio ule mwamba ulijitandika katika bahari ya Shamu.
Mm-hmm.
Unaona, yeye akawa njia.
Mm.
Siku ingine aliwaambia watu, mimi ndio njia, kweli na nini na uzima.
Na kweli. Mm.
Sasa wakiwa jangwani hawakuelewa, lakini yeye ndiye aliyekuwa mwamba wa kutoa maji, yeye ndiye aliyeleta wingu juu yao, yeye ndiye aliyejitandika njia, kwa sababu Wamisri walipoingia wakapata magari hayaendi, maana ni matope.
Mm. Mm.
Alikuwa ameshapita na watu wake.
Mm-hmm.
Kwa hivyo tunaona huyu Yesu amekuweko kwa njia tofauti tofauti na anaonekana katika njia tofauti tofauti, msikizaji wetu.
Kwa hivyo tunaona akiwa jangwani hapo Maria hayuko pale, Josefu hayuko pale, hata hawajazaliwa, hata kuna mwenye alijua ya kwamba watakuja kuzaliwa.
Hayuko, hawakujulikana.
Nao tena tunaonekana Yohana akiwa baada ya Yesu kuja, pia akaonekana mbinguni. Katika Ufunuo wa Yohana 5 aya yake ya 5, 6 na 8. Kwa hivyo mtazamaji, hapo tunajaribu kuangalia huyu Yesu amechanganya watu wengi sana. Wayahudi walichanganyikiwa, na hata saa hii watu wengi wamechanganyikiwa, wakimwangalia wanamuona yeye kwa njia tofauti. Kabla hatujaangalia yeye vile amezaliwa, tunaona vile Biblia inasema ameonekana tangu wa kitambo mpaka wakati huu, mpaka akarudi tena mbinguni. Sasa aliporudi mbinguni pia akaonekana kwa style fulani.
Asante. Tuacha tusome Ufunuo 5 mstari wa 5.
Mm.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo amekuweko kwa kipindi chote cha muda wa kanisa, ndio unasikia saba, pembe saba, ufalme wake utamiliki tangu wakati wa kanisa mpaka vile atarudi.
Mwalimu hapo ama wana Yesu
Na anaonekana kama mwana-kondoo aliyechinjwa.
Tena anaonekana ati tena ni simba.
Katikati tena ni simba wa Yuda, anatoka katika shina la Daudi, yani background, yani ukoo wa Daudi.
Sasa hapo ndio mtazamaji tunajaribu kuona ya kwamba wakati ambao tutaona Yesu anazaliwa tusije tukachanganyikiwa, kwa sababu kuna vile ilitabiriwa ya kwamba kuna mtu anakuja kuzaliwa, na huyo ambaye atakuja kuzaliwa ni Mungu, tena ni Bwana, tena ni Mwokozi. Sasa wengi wanaanza kumuona pale, hawezi kumuona tangu mwanzo.
Tangu
Unaona? Sasa wakati ambao anaonekana na Yohana anamuona kama mwana kondoo aliyechinjwa, haimaanishi kwamba yeye ni kondoo. Ama anasemekana ni simba wa Yuda, haimaanishi kwamba yeye ni simba. Unaona?
mfalme wa wafalme.
Yeye ni yule yule. Sasa ni huyu ni nani huyu ambao anaonekana katika moto, ambao anaonekana kama kwa jiwe, kwa mwamba, tena anaonekana kama simba, tena anaonekana kama mwana kondoo aliyechinjwa.
Aliyechinjwa tena.
Unaona? Hii ndio jambo ambalo tunaifuatilia. Na maybe Yesu, Luka anapoandika habari zake, yale ambayo aliona na wakaona mitume hawa 12 wakaona na wakasikia, na ndio ameandika. Ni kitu gani tena akaandika katika Luka 2 kuanzia aya 8 hadi 10.
Luka 2:8 hadi 10 hadi 14.
Na 1, 14.
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Nifika 14 mwalimu.
Mwalimu, hapo sasa tangazo limetoka kupitia kwa malaika ya kwamba mkombozi amezaliwa, Mwokozi amezaliwa, Bwana amezaliwa.
Amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Tena wao wanamuita Bwana.
Tena wanamuita Bwana,
Hao ni malaika hawajafanya dhambi.
lakini
Na ni katoto
wanamwambia enda mtapata katoto.
kamelala.
Sasa huyu katoto ndio Bwana, ndio Mungu.
Ni Bwana.
Hiyo ndio shida, hiyo ndio shida ambayo tuko nayo, na ndio watu wengi wako nayo. Ndio unakuta ya kwamba watu wengi wanashindwa kuunganisha mtoto huyu na Bwana, kwa sababu Mungu hawezi kuwa mtoto.
Kuelewa.
So Wayahudi walipoangalia mambo hii wakasema huyu anakufuru, kwa sababu huyu ni mtoto tena ni mwana wa Mariam na Yosef.
Wakakataa. Tunamjua.
Inaweza kuwaje anaitwa Bwana na Masihi tena ni Mungu?
Na Masihi. Tawezekana.
Na mambo hayo ilitabiriwa. Mwalimu, hapo unaweza kusema nini?
Mtazamaji, kweli ni mambo magumu kwa sababu ni siri. Alisema siri ya utauwa ni kuu. Kwa maana huyu Yesu Mwokozi wetu alionekana sehemu tofauti kwa sura tofauti tofauti. Ndio unaona anapozaliwa kama mtoto watu tena hawaamini, wanasema huyu alizaliwa, lakini Isaia anatuambia nini? Isaia 9 mstari wa 6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Hey, hiyo ndio hali ambayo huyu mtoto ambaye amezaliwa ako nayo. Sasa yeye si mtoto, ni Mungu. Si unaona? Ni Mungu. Sasa
Sasa huyu mtoto ni kama mfano tu.
Ni mfano. Hata katika Isaia anatuambia. Isaia 7 mstari wa 14. Anasema hivi, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Ukiendelea mtazamaji wetu anasema siagi na asali atakula, wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Si alikula? Hata wakati alikula watu wakilalamika akasema Yohana alikuja hali na hanyi, wakasema amepagawa. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, wanasema ni mlafi. Na maandiko yanasema na wao walikuwa wanasoma na kufundisha. Sasa tunapojifunza neno hili, siri hii ni kubwa, lakini Mungu anaifunua kwetu ya kwamba huyo mtoto alifanywa. Alifanywa, yeye hakuwa mwanadamu, lakini alifanywa kama vile tunavyosoma katika kitabu cha wa Isaia 43 mstari wa 10 ama Waebrania. Wacha tuende Waebrania tuone.
Kwa hivyo mtazamaji, jambo ambalo tunaiangalia hapa ni ya kwamba ingawa Biblia inasema Mungu alisema al-ishara, ishara kupitia kwa utoto.
Mtoto.
Mtoto mchanga ambaye anazaliwa, na haimaanishi ya kwamba hiyo ishara ndiyo Yesu mwenyewe. Tumeona Yesu alikuwa kabla hajapitia kwa ishara ya mtoto. Yesu huyo amekuja kupitia kwa ishara ya moto jangwani. Tena amekuja kupitia katika ishara ya mwamba jangwani. Tena anaonekana katika ishara ya mwana kondoo. So kitu ambayo ni muhimu kujua kama Mkristo sio kuangalia ule mtoto ambao ilikuwa ni mwili, bali kuangalia yule ambao amekuja kupitia kwa huyo. Na tutaona huyo ndiye alikuwa tangu kitambo na ataendelea kuwa na atakuwa kwa milele. Kwa hivyo mwalimu, kuna kitu ulikuwa na tuongeza?
Nilikuwa nataka tusome kitabu cha Waebrania 10, tuangalie mstari wa 5 na wa 10, alafu tutaenda wa Filipi 2:5 hadi 8. Acha tuanze na Waebrania 10. Biblia itupatie ushahidi ya kwamba kweli yeye hakuwa mwanadamu, lakini alifanyika. Na unaona sifa vile zinakuja. Malaika wanasema amezaliwa mkombozi, ni mtampata, ni Bwana. Aya, Isaia anasema yeye ni Mungu mkuu, ingawa ni mtoto, na anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi.
Kwa hiyo yeye ni Mungu bado. Wacha tuangalie, anasema mstari wa 5. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa hivyo tunaona yeye alikuja kufanya mapenzi yake mwenyewe. Si unasikia yeye ni Mungu?
Yes.
Tena hapa anasema mwili niliwekewa. Kwa sababu Mungu hakuwa anataka dhabihu zile ambazo Waisraeli wanatoa makuhani kila Sabato kwa ajili ya nini? Ya utakaso. Hiyo haisingefaa. Saa hizi tungepata wapi mang'ombe na makondoo? Na bei hata ukipata iko juu. Sasa ungefanyaje? Kwa hivyo Mungu akasema lazima atuchukue sisi mwili wetu auvike kwa mtoto wake. Ndipo aweingizwe katika mwili wa Mariamu ambao Mungu alikuwa tayari amemwekea tayari.
Amemwekea. Kwa hivyo mwalimu ametumia lugha hapo ya kwamba anapokuja hapa duniani ni kumaanisha alikuwa huko.
Hapa duniani alikuwa huko.
Sasa anapokuja Akapata kuna mwili ambao amewekewa. Sasa hiyo mwili sio hiyo, ni kama nguo.
Nguo ambayo inaweza tolewa na iachwe hapo, tena inaweza chaka.
Asante.
Kwa hiyo jambo lingine liko katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 2 vile ambavyo nilikuwa nimesema 5 hadi 8. Wacha tusikie vile maandiko yanasema. Wafilipi 2:5 hadi 8. Kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote.
Wafilipi.
Nimesoma Wafilipi.
Aha, Wafilipi 2 aya 5.
2 aya ya 5.
2:5. Aha.
Ya.
Yes.
Kwa sababu ya 6, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza.
Aya 6. Mwalimu, Aha, mwalimu, ni kama
Wacha nisome 8.
Ni kama tume nini hiyo, ni kama tumepotea kidogo, lakini tutaipata. Wafilipi 2.
2.
Wafilipi 2 aya 5.
Oh, nimesoma Wafilipi wa kwanza. Sorry. Nimesoma sura ya kwanza 5.
Yes.
2:5 inasema hivi: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa na mfano wa damu wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Maana naam, mauti ya msalaba. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yeye alipoonekana ya kuwa ni mwanadamu, unajua hakuwa mwanadamu, akachukua mfano wa mwanadamu.
Okay. Akachukua mfano.
Na alipoonekana hivyo katika umbo sasa, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba.
Lakini sasa pia anasema ya kwamba alikuwa ya namna ya uungu, Mungu, kabla akajinyenyekea tu anapokuja hapa duniani.
Alikuwa na namna ya uungu.
Huko mbinguni alikuwa ni Mungu.
Ni Mungu.
Anapokuja kuchukua mwili ya mwanadamu, bado ni Mungu ndani ya mwili ya mwanadamu.
Yeah.
Sasa hapa ndio tunaona ya kwamba inachanganya watu wengi, inachanganya Wayahudi. Wakati huyu anazaliwa kama mtoto mdogo. Huyu mtoto mdogo anaweza kuwaje Mungu?
Hiyo ndio iliwachanganya.
Na wengi Wakristo wengi unajua pia inawashinda akili, kwa sababu wanaona mwenye ambaye amezaliwa hawezi kuwa ni Mungu. Ndio sababu Wakristo wengi wanasema huyo Yesu sio Mungu, yeye ni mwanadamu.
Sio Mungu. Ehe.
Lakini sasa swali ambalo tunauliza we Mkristo mwenzangu ambao anasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo tarehe 25 kila mwaka, wewe unaelewa huyo Yesu ni nani? Kuna jina, kuna top titles mbili ambao Yesu amepewa. Amepewa title ya Bwana, tena amepewa title ya mkombozi, Savior. Wewe unamwamini Yesu kama nani? Kama Savior na Bwana ama kama mwanadamu? Ikiwa umemwamini ya kwamba yeye ni Savior ama mkombozi, tena ni Bwana. Kumbuka kuna kitu ambao tunaambiwa katika Isaya 43
Isaya 43
aya kuanzia aya 10 ya kwamba ili mtu awe Bwana na mkombozi lazima awe ni mtu mmoja tu ndiye anaweza kuwa anaitwa Bwana na Mwokozi, sio mwanadamu. Mwalimu,
43
kuanzia aya 10, aya 10
mpaka 13 anasema hivi, aya 10. Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Nami ni Mungu. Naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia?
Anasema
kwa hivyo yeye ndiye Mwokozi. Ukiwa mwanadamu, kama angekuwa mwanadamu vile tunadai sasa kwamba aishi katika hiyo hali ya ubinadamu, nani angetuokoa? Mwanadamu hawezi kuokoa mwanadamu mwenzake isipokuwa Mungu. Kwa hivyo tunasema Yesu huyu ni Mungu ambaye ni mkombozi wetu. Maana Mungu peke yake ndiye anayeokoa. Na kwa sababu yeye ni Mungu ndio unasikia anaitwa Mwokozi. Malaika walisema, waliwaambia wachungaji, Mwokozi wenu amefanya nini?
Amezaliwa.
Amezaliwa.
Na Bwana amezaliwa.
Na Bwana amezaliwa.
Na katika hiyo Isaya anasema hakuna mwingine tena anaitwa Bwana na Mwokozi.
Hakuna. Yeye Mungu.
Yule ambaye anaitwa Mwokozi na Bwana ndiye anaitwa Mungu.
Mungu.
Sasa na mwanadamu hawezi kuokoa mwanadamu vile unasema.
Hawezi.
So ikiwa Mkristo anakataa ya kwamba Yesu sio Mungu, basi lazima pia unakataa ya kwamba Yesu sio Bwana, tena sio Mwokozi wako.
sio Mwokozi,
Kwa sababu kama unasema ni Mwokozi na Bwana na sio Mungu, basi huyo ni mwanadamu.
Yeah.
Sasa utakuwa umepotea.
Utafanya hiyo birthday yake vile unasikia.
Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambacho tunajaribu kuangalia hapa, Yesu tena ametoa ushuhuda fulani kuhusu maisha yake kabla hajakuja hapa duniani. Ni kwa sababu tunafuata maandiko. Biblia inasema usiende, usipite maandiko, usiende kando ya maandiko, stick tu vile maandiko inasema. Katika Yohana 17 aya ya 5, Yesu anatoa shuhuda fulani.
Mwenyewe anasema. 17:5 inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kumaanisha alikuweko kabla ya ulimwengu kuweko. Ni nani huyo? Ni Mungu. Ndio ukienda Yohana mwalimu, ningependa nisome hapo.
Yes.
Katika kitabu cha Yohana hicho hicho sura ya kwanza mstari wa kwanza,
Alafu mtazamaji, ninakuomba ya kwamba hizo aya ni vizuri uandike. Uandike kwa sababu hautaikumbuka, ni nyingi. So wakati ambao sasa tutakuwa umerudi nyumbani kwako, uko na Biblia yako peke yako, unarifaa tena. Unasoma polepole moja moja, na Roho Mtakatifu anakuongoza na anakufunulia zaidi. So kwa sababu tunatumia maandiko, tuna quotations hizo ili isije ikaonekana kwamba tunaongeza mambo yetu zaidi ya maandiko. Uone ya kwamba kila neno inathibitishwa na maandiko. Yes, mwalimu.
Nitasoma. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Na yeye anasema mimi ndio mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Na hapa Yohana anasema huyo mwanzo alikuwa Mungu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ngoja tusome 13 na 14. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mm.
Kwa hiyo tunaona alifanyika, hakuwa mwili, lakini alifanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu wake.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Siku ile katika Mathayo 17, ni Mathayo 17 walipopanda mlimani, Yesu akageuka, wakaona utukufu akina Petro, Yohana na Yakobo.
Mm. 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 Mm.
Akasema basi tuweke hapa vibanda vitatu, ya Elia, ya Musa na chako.
Mm. Mm.
Lakini Yesu alikuwa amekusudia kuwaonyesha utukufu wake aliyokuwa nao kabla.
Mm. Mwalimu, hapo kuna lugha ambayo imetumika hapa ya kwamba kuna kuzaliwa. Hata kwa wale watakaomwamini pia wanazaliwa upya na wanafanyika kuwa wana wa Mungu.
Upya kwa Mungu.
Sasa huyo Yesu pia anapokuja anazaliwa, anafanyika mwili.
Mwili
Sasa hii kuzaliwa ndiyo inachanganya watu kuelewa maana yake.
wa
Maana yake si ya kwamba unarudi kwa tumbo ya mama yako unazaliwa kama mwili, yani vile mama na baba wameungana pamoja, alafu sasa mtoto anapatikana. Hiyo sio vile lugha hiyo haieleweki hivyo inapotumika kwa Yesu kuzaliwa, kwa sababu Maria hawakuungana na Joseph ndio wakapata Yesu. Yesu yeye kupitia kwa yeye alikuweko, Mungu akamruhusu akuje tu ndani ya Maria kwa mwili huyo ya mtoto ndio akazaliwa. Sasa kuzaliwa hiyo pia wale ambao wanamwamini Yesu Kristo wanazaliwa upya kupitia kwa uwezo wa Roho.
Roho.
Si ya kwamba unazaliwa katika hali ya kimwili vile inavyoeleweka. So unapoelewa ya kwamba ikieleweka kwetu ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe fulani, vile Wayahudi walikuwa wanaamini ya kwamba alizaliwa wakati fulani, basi hapo tutachanganyikiwa, ndio utaanza kugongana, Yesu si Mungu, Yesu sio Mungu, Yesu ni Bwana, Yesu sio Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu sio Mwokozi. Sasa hapo inaleta tatizo. Maybe tuangalie mwalimu hii Biblia inaposema ya kwamba Yesu alizaliwa, Bwana amezaliwa, Mwokozi amezaliwa. Je, ilikuwa ni tarehe ngapi?
Na mwalimu, nilikuwa na maswali.
Yes.
Sijui hata kama mtazamaji wangu pia una maswali.
Mm.
Mimi nilikuwa najiuliza basi kama ni hivi, hatujaona tarehe ya kuzaliwa, hatujaona mahali hawa wachungaji wanasherehekea ati leo ni Christmas, ni birthday ya Yesu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hata mamajusi walikuja kutoka mashariki, wakapita Yerusalemu, watu hawakuwa na habari mpaka walipofika mahali mtoto amelala.
Mm. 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 Mm.
Kitu cha ajabu, mtazamaji wetu, hawa mamajusi walikuwa na zawadi nyingi sana.
Mm.
Biblia inasema walimpatia mtoto wakamsujudia.
Mm. Mm.
Wewe unaweza kusujudia mtoto? Ni Mungu.
Mm.
Kwa hivyo tunaona tarehe au haikujulikana.
Mm-hmm. Mm.
Hata Herode ndiye alikuwa mfalme hiyo wakati.
So
Hao walipouliza wakaenda, hakuna kitu waliambiwa. Sasa nilikuwa najiuliza, swali langu ni hili mwalimu.
mwalimu,
Sasa huyu Yesu ambaye wanamsherehekea katika tarehe 25 mwezi wa 12 ya kila mwaka, ni Yesu yupi?
Mm. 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 Mm.
Hilo ni swali limenisumbua sana.
Kwa sababu tunapoangalia huyo Yesu ambao majusi wameenda kumuona, wamepeleka zawadi yao, hawakuenda kusherekea.
Zawadi zao. Walimaliza wakarudi kwao.
So kuna tofauti kati ya ile Yesu ambao walienda kumuona na Yesu ambao amezaliwa tarehe 25. Kwa sababu ule tunaona ya kwamba wamepeleka sadaka hiyo kwa Yesu.
Ndio hiyo nilikuwa nauliza. Kwa Yesu.
Lakini hii ya tarehe 25 tunasherehekea, mimi unaniletea sadaka na wewe nakuletea.
Mimi na wewe unaniletea.
Hatupelekee Yesu. Kama ni nguo unaniletea, na wewe nafanyia watoto wangu chapati na supu.
Hatumpelekei chapati ni yangu na watoto wangu na majirani, supu, lakini tujampelekea Yesu.
Lakini sasa mwalimu, kuna kitu ambayo Yesu tunaambiwa katika Waibrania 7 aya ya kwanza hadi 4.
Waibrania 7 aya ya kwanza mpaka 4. Tutasoma na wewe hapo mtazamaji wetu.
Tuone huyo Yesu hii tarehe hii inaingia wapi?
Kuanzia 1. Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu Aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele.
Milele.
Kwa hiyo tunaona huyu hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo.
Hana mama.
Huyo ndiye Yesu ambaye tunamzungumza. Unasikia hapa anasema ya kwamba ni mfalme
Wa amani.
wa amani.
Yes.
Katika Isaia tumesoma Isaia 9 anasema yeye mtoto ni mfalme wa amani, ni Mungu mkuu anayeishi milele.
Ni mfalme wa amani. Milele.
Na hapa unaona anasema huyo Melkizedeki ni mfalme wa amani, tena hana wazazi.
Wa amani.
Na huku tumepata ya kwamba atazaliwa, jina lake litaitwa Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Ni Mungu peke yake ambaye siku zake hazina mwisho.
Tena anasema hapo ya kwamba hana mwanzo wa siku, hana tarehe ya kuanza.
Hana tarehe ya kuanza. Ati alizaliwa tarehe 25, ati alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Saa ngapi?
Haiko hivyo mpenzi.
Saa 6 usiku.
Hakuna kitu kama hicho. Na tena kuna kitu nitaka tuangalie na mtazamaji wetu, jinsi huyu Yesu alivyozaliwa. Yaani alizaliwaje? Luka ametuambia kabisa hizi habari ambazo tunaweza kuzisoma katika Luka 2 ambayo inasema ya kwamba wakati ule amri ilitolewa. Alafu malaika akamwendea Mariamu. Ilikuwa ni nafikiri ni Luka, wacha niangalie pale. Nasema katika mwezi wa 6 ndipo nani alimuendea. Luka 1 mstari wa 26, tutasoma na wewe. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Kaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana. Nataka kwenda mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkuu, atakuwa mwana wa aliye juu. Alafu sasa katika mstari wa 26 anasema mwezi wa 6 ambao ulikuwa kule wakati huyu nani Gabrieli anaenda kwa Mariamu. Sasa hesabu kuanzia mwezi wa 6.
Mwalimu,
ukifika wa 12 itakuwa miezi 9.
Asante mwalimu. Sasa hapa jambo ambalo tunaiangalia hapa ni ya kwamba Biblia imesema mwana wa Mungu hana mwanzo wa siku na hana mwisho wa siku. Hawezi kuwa na tarehe fulani ya kuzaliwa, kwa sababu alikuweko hapo kabla hajakuja hapa duniani. Huko jangwani alikuwa pamoja na Waisraeli. Huko akakutana na Musa. Wakati wa Ibrahimu akakutana na Ibrahimu. Sasa hakuzaliwa, hakuanza siku zake haikuanza tarehe 25 Disemba wakati Maria inasemekana amemzaa. Na sasa kitu kingine ambao tuna kuangalia pale, unapoangalia katika Matendo 1. Matendo 1 hapo pia kuna kitu ambao wanafunzi walikuwa wanataka sana kujua, lakini Biblia inasema ya kwamba walinyimwa.
Walinyimwa. Hata nitaka tu niongeze hiyo mstari wa 36 kwa hiyo ambayo tumesoma. Anasema tena, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa hivyo Tutaendelea kuangalia kama ni miezi 6 mtoto anazaliwa, tutaangalia. Matendo ngapi mwalimu?
Matendo 1 aya ya 7.
Matendo 1 aya ya 7. Inasema hivi. 1 aya ya 7. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Maybe anzia 6.
Nianzie 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa hivyo amekataza tusitafute tafute ni siku gani, ni tarehe gani, mwezi gani, mwaka gani, alafu ndio tujiwekee. Alijua kwamba shetani ataleta mfano wa ile yake na watu watapenda hiyo, na atakuwa wamepotea wakisema Yesu alisema na imeandikwa. Kwa hivyo ametoa akasema tuangalie sana yale ambayo hayajaandikwa, tusifuate hayo bali tuachane nayo, tuangalie yale ambayo Mungu ametuagiza. Kama hajasema tusherehekee kuzaliwa kwa Yesu, kama amesema tarehe haijulikani, kama amesema tusiulize ulize nyakati ambazo Baba ameweka kama mamlaka yake mwenyewe, sisi hatupasani tuangalie yale ambayo amesema. Na tena akaagiza katika Kumbukumbu la Torati 29:29 ambayo inasema hivi, yale ya siri ni ya Bwana na yale yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Acha nisome pale, usiseme tunajipangia na Biblia haikusema na wala hatukusoma. 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Kwa hivyo mwalimu, hapo umeleta sawa. Biblia inasema ya kwamba mwana wa Mungu hana siku, mwanzo wa siku na hana mwisho. Na anasema ya kwamba yeye hana baba na hana mwana, baba ama mama. So wanafunzi wa Yesu wakauliza, wanataka kujua tarehe maybe ya kuzaliwa kwake na kurudi tena.
Na kurudi kwake.
Kuna hizo tarehe Mungu alificha. Tarehe ya kurudi kwa Yesu Kristo ilifichwa, haiko katika maandiko, hata katika historia. Tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo Mungu aliificha. Hizo iko katika mkono wake, haiko katika maandiko. Hata uende kwa historia, uende
Utapata.
Google ya kwamba upate Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, hautapata. Mwenye utapata amezaliwa tarehe 25 anaitwa Tamuz.
Liko.
Ukisoma katika Ezekieli 8:14, hapo kuna mtu ambaye anaitwa Tamuz, ili confuse dunia nzima. Na hata wakati huu wakati wa Ukristo ikaingia, wakabadilishwa. Huyo mwana ndiye alikuwa anaitwa mwana wa Mungu aliyezaliwa kimiujiza, na akaenda huko kwa jua, na mama yake alikuwa anaitwa Semiramis. Hiyo ukigoogle utapata kuna mama anaitwa Semiramis ambao pia alikuwa anaitwa Queen of Heaven, ambao akazaa mtoto kwa miujiza anaitwa Tamuz, na baba yake alikuwa anaitwa Nimrod. Nimrod utapata jina lake kwa Mwanzo 10 aya 8 hadi 10. Utapata yeye ndiye alijenga ile mnara ya Babeli mkuu, na yeye ndiye alipokufa akasemekana ameenda kwa jua, na akapea na bibi yake Semiramis mimba kwa miujiza, kwa miale ya jua, na akapata mtoto anaitwa Tamuz.
Kwa miali ya jua.
Sasa huyo Tamuz alizaliwa tarehe 25, na ndio akaja akabadilishwa jina ya Semiramis akasema ni Maria, jina ya Tamuz akasemekana ni Yesu, alafu jina ya Nimrod akapewa ni Mungu. Sasa huyo ukienda huko mbinguni walikuwa wanasema kuna queen na kuna king. So ukisoma Yeremia 7:16 pia utapata Waisraeli walidanganywa wakaanza kufuata huyo inaitwa Queen of Heaven. So kwa hivyo kwa ufupi, mtazamaji, jambo ambalo tunajifunza hapa ni kwamba Yesu alikuwa hapa duniani, na Biblia imesema ya kwamba usiende zaidi ya maandiko. Tena ukifuata usifuate hadithi za kizee.
Fuata maandiko vile imeandikwa.
Ambazo hazikuweko.
Hadithi ya kizee ndio inasema kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Lakini kwa kupitia kwa maandiko tumeambiwa ya kwamba hiyo tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu iko kwa uwezo wa Mungu, na usiulize ulize, usitafute Yesu alizaliwa tarehe ngapi ama atarudi tarehe ngapi hapa duniani.
Na usisahau swali langu. Mimi naona kama unataka kuniacha nje.
Yes.
Sasa hasa tarehe 25 hii tunayoisherehekea dunia nzima.
Na
Ni nani ama ni Yesu yupi ambaye alizaliwa hiyo siku?
Mwalimu,
Tumeona kwamba Yesu tarehe yake haijulikani na Biblia imekataa.
Mwalimu, kwa ufupi, kwa sababu naona time inatukimbiza.
Tarehe 25 hii mwalimu.
Yule mwenye Yesu ambaye alizaliwa tarehe 25 hiyo. Hiyo pengine wenye ambao wanasema hivyo watuambie ya kwamba ni Mungu siku gani Mungu aliwaambia ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Kwa sababu kama mimi ni nabii, kama wewe ni nabii wa kweli, siku hizi tunapata kuna mighty prophets of God. Na imepatikana ya kwamba kwa maandiko hakuna tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Hakuna hata vile nimeona.
Katika historia uende Google, uende wapi, unapata hakuna.
Yeah.
Na kwa nini huwezi kuenda kuuliza Mungu? Kwa sababu you are a mighty prophet.
Yeah.
Uende kwa Mungu umuulize ya kwamba tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu ni tarehe ngapi. Atakosa kukuambia?
Ataniambia.
Na kama amekosa kukuambia, kwa nini ukuje ufundishe washiriki ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 na ni uongo na Mungu hajakuambia? Biblia inatuambia Mungu ako wapi? Hebu soma kwa ufupi kwa sababu ya time, Ecclesiastes, Mhubiri 5,
Mbinguni. Mhubiri 5.
kuanzia aya ya kwanza.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioi.
Kwa hivyo mwalimu pamoja mtazamaji, hapo Biblia inasema usinene maneno ya ujinga. Yaani ukiwa mbele za Mungu uwe usiongee sana. Vitu ambavyo Mungu hajasema usianze kuongea, oh, Yesu alizaliwa tarehe 25. Alafu unaanza kufundisha ndani ya hekalu ya Bwana, unaanza kufundisha washiriki kwamba kwanza leo tarehe 25 Yesu amezaliwa. Sasa muende mchinje mbuzi, mchinje kondoo, mkule, mnunuane nguvi, umsherekee.
Pekee.
Unasherekea nini na Yesu Mungu mwenyewe hajasema hivyo? Na anakuambia kwamba wachana na mambo ya ujinga, kwa sababu yeye hiyo tarehe iko mkononi mwake. Hajakuambia, hajafunulia, hajamwambia mtu yote.
Hajasema.
Hata tarehe ya kurudi kwa Yesu, kuna wengi wameanza kusema, oh, Yesu anarudi tarehe fulani, mwaka fulani.
Hajasema. Silikuwa mwaka 2000.
Ya miaka nyingi sana. Hizo ni hadithi za kizee ambao Biblia inasema maneno ya ujinga tuachene nazo.
Yesu anarudi.
Tusipoteze wanafunzi. Mathayo 24, mwalimu.
Kabla ya Mathayo 24 mwalimu, Masiga hiyo mwaka 2000 sijui ungekuwa wapi kama watu wangeenda.
Yes.
Nataka kusema ya kwamba nataka niongezee kwa lile mwelekezi wangu amesema ya kwamba tarehe 25 haijulikani. Mimi nilipouliza sasa hii tarehe 25 ni ya nini? Nimeona katika kitabu cha Yeremia 52:31 inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
Yes.
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. Na kwa posho yake alipewa posho ya daima ya mfalme wa Babeli kila siku. Alipewa posho hata siku ya kufa kwake, Siku zote za maisha yake. Kwa hivyo tunaona hapa, hapo ndio tunapata Disemba ya kila mwaka inapatikana hapo. Hapo peke yake.
Watu walikuwa wanasherehekea tu hapo, hakuna mahali pengine.
Watu walikuwa wanakula, wanakunywa kwa sababu mfalme alitoka wapi?
Na kunaleta
Gerezani.
Gerezani.
Ukitafuta tarehe 25 unaipata hapo.
Hapo tu kwa Biblia hiyo ndio imetajwa. Maybe kwa kufunga mwalimu, Mathayo 24 aya ya kwanza ya 4 na 5. Kuna kitu ambayo Yesu ametuonya. Na Mungu anatuonya kila wakati ya kwamba usije ukafuata tu mambo zingine ambao ikiwa haiko katika Biblia, lakini tunaambiwa na pastor, tunaambiwa na viongozi, tunaambiwa na wewe fuata maandiko. Tulianza kwa kusema ya kwamba Luka akaanza kuitafuta ukweli. Na hiyo kweli anaangalia na vile imeandikwa, naangalia na wale ambao waliona na macho na wakasikia. Jambo lolote ambao mtu anakuambia na hakuna mwenye aliona na kusikia, wachana naye. Mwalimu, soma hiyo.
24 Mathayo mstari wa 4 na 5 inasema hivi.
4 na 5.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu akisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Wengi sana. Kwa hiyo mtazamaji, hapo Yesu ametuonya mapema, mtu asikudanganya. Wengi watakuja na dini kwa jina lake. Mtu anakuja na kuambia Yesu, sherekea birthday ya Yesu tarehe 25 Disemba. Nani alikuambia birthday party huwa tunasema how old are you?
Hakuna. Yes.
Wewe utauliza Yesu ni miaka ngapi sahi?
Miaka
How old is he? Na ako huko mbinguni. Na ikiwa ako mbinguni pale, anakusikia, ananisikia na anatazama, anaona katika hekalu, katika kanisa, katika jukwaa pale,
na wewe anakuwa watu wako na sikukuu zao.
na wako wengine wako mbele yako, unawaambia ya kwamba Yesu leo Yesu tarehe 25 Yesu amezaliwa. Si unawadanganya? Unapowadanganya, Yesu pia atakasirika, kwa sababu akiwa huko mbinguni yeye hakuzaliwa tarehe 25. Yeye hana mwanzo na hana mwisho. Na amekuambia tarehe hiyo wachana naye. Kabla ya tarehe Maria kuweko, Yesu alikuwa. Unapoanza kufundisha wanafunzi washiriki ya kwamba alizaliwa tarehe hiyo, basi ujue ya kwamba hapo kuna tatizo. President, hata sasa hii president wetu ni Uhuru Kenyatta. Ukianza kusherehekea birthday party kwa tarehe ambayo hakuzaliwa, utafungwa. So tuchunge hiyo, tusije tukaingia katika matatizo ya hukumu siku ya mwisho.
Na hata utakuwa umejipangia mwenyewe atakubali.
Asante. Kwa hivyo tarehe Sabato ijayo tutajaribu tutapeana nafasi ulize maswali. Kama uko nayo uliza maswali, na pia tutaangalia kama ni vizuri kusherehekea siku hiyo. Mwalimu.
Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kutufunulia siri kuu hii ya utauwa ambayo imefichwa machoni pa watu wengi. Hata sisi Baba tunashangaa. Kumbe mambo haya ni makubwa hivi. Shetani ameweka vitu kwa hila. Nje inaonekana kama ni ukweli, lakini ndani tukiangalia ni uongo, na ni uongo wa kupotesha watu wako na hata kusababisha maangamizo makuu, kwa maana kile ambacho hukusema ulisema ya kwamba watu watatoa hesabu kwacho, na kama hesabu hiyo itakataa, basi ni kutupwa nje na kusiaga meno katika giza kuu. Namuombea mtazamaji wetu, na tunaomba hata kwa ajili yetu sisi. Tuiye radhi Mungu wetu. Asante kwa neno lako, tusaidie kuliangalia. Tumeomba na kushukuru ya kwamba utulinde mpaka wiki ijayo, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana wapendwa wetu. Endelea kusoma, sisi pia tunaendelea kusoma. Roho Mtakatifu atakusaidia. Haya yote pia utapata kwa YouTube ya Biblia Husema Bungoma. God bless you.
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida. Peke yangu sitaweza Yerusalemi. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Wengi wanafikiria dunia ina furaha, hatimaye wanajuta mikononi mwa shetani. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando yangu, kaniweka hatarini, moyo wangu nafungua, Yesu uwe ndani yangu, nahodha wa roho yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu. Shetani yu kando